Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa pepo la ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 6. Kama Samson angekuwa makini, angegundua jambo geni kwenye macho ya mlinzi huyo. Nikisikia amepita hapa, mimi na wewe, wewe na mimi, unanielewa? Hapiti mtu boss. Sikuingia, sikutoka. Basi Samson alirudi ndani. Alikagua kila sehemu ambayo aliamini inaweza kuwa na maficho ya mtu, lakini hakuweza kumwona mzoa taka wala mwokota makopo. Alikwenda kwenye ukuta pembeni kabisa, kisha akampigia simu Rehema. Hello boss. Rehema, abe boss. Hivi mzoa taka hakutoka kweli? Mimi sina kumbukumbu nzuri boss wangu, zaidi ya kumwona akiingia. Kutoka hukumwona? Ukiwa jikoni si rahisi bosi kumwona. Okay, sawa, ndani hayupo. Okay, kwa heri, lakini asante kwa ushirikiano wako. Sawa bosi wangu. Samson alirejea sebleni akatoa kiti na kukaa nje ya nyumba yake, eneo ambalo hakuna mtu anayeweza kuingia ndani kwake kupitia getini bila yeye kumuona kwa macho. Chai tayari, mkewe Kidawa alimwambia. Niletee hapa hapa. Chai ilipelekwa pale nje. Kidawa moyoni alikuwa akichekelea, kwani alijiona ni mshindi. Basi baada ya kumwekea chai mumewe, aliingia ndani akaenda jikoni. Rehema. Abe, mzotaka alitoka? Nilimtoa mama. Si unasema mimi ni mnafiki, lakini hebu ona wema niliyokutendea. Ulimtoaje? Mpaka getini. Mlinzi hakumwona? Ndiye aliyemfungulia mlango. Akasemaje? Alitaka kumkatalia asitoke ili baba muone. Sasa ikawaje? Nilimwambia afanye hivyo, halafu mimi niseme hata yeye alipolala na wewe usiku wa juzi. Niliwaona mama. Kelele. Basi boss, sasa sikia. Hakikisha baba hapati taarifa potofu kuhusu mimi na mzoa taka. Akikuuliza simamia uongo. Mwambie kwamba alikuja akazoa taka na kuondoka zake. Lakini boss, lakini nini sasa? Kuna kitu kimoja hujakijua. Kama fuko la mzoa taka limefanyaje? Kuna habari? Ningekuuliza, liko mlangoni nje pale. He, kweli hata sasa lipo. Baba ameliona. Amekaa nalo jirani. Si amekaa nje? Ndiyo, lakini bado uongo utashika nafasi yake. Utasema alichukua fuko jingine zuri alipewa na mama. Si baba atakasirika kutoa fuko jipya zuri kumpa mzoa taka asimpenda? Afadhali uovu huo kuliko wa kitandani. Sawa boss. Basi mzoa taka alifika kijiweni akiwa na hema kwa nguvu. Msela vipi?
Msela mwenzake alimuuliza. Ni noma sana mwanangu. Nusu ni dakwe. Na nani? Mwenye mji. Ye kazuka tu bila mawasiliano na mkewe wala nini. Wewe ulikuwa wapi? Si kwenye kitanda? Cha nani? Cha chumbani kwao. Nikazama nikaibuka. Nilipofika getini eti mlinzi shirikishi naye anataka kuniwekea wingu. Ningemtoa roho ujue. Mi sio ni noma kulala jela. Maisha yenyewe nimeshachoka nayo, alisema mzoa taka huyo akiwa kijiweni. Na huko upande wa pili Samson baada ya kumaliza kunywa chai alimuita mlinzi. Hebu vuta kiti ukae hapa, nataka kusema na wewe maneno fulani. Sawa boss. Baada ya mlinzi kukaa, Samson alimwangalia kwa macho makubwa kisha akachukia. Huu mfuko mchafu ni wa nani? Mzoa taka boss. Yuko wapi? Sijajua boss. Una maana gani? Nina maana sijajua aliko kwa sasa. Mimi nahisi kazi imekushinda. Hapana boss, haijanishinda. Sasa kwa nini usijue nani kaingia nani katoka wakati upo getini? Nisamee bosi. Sasa sikia. Ili uendelee kuwa kazini nijibu swali langu moja tu. Sawa boss. Mzoa taka alipoingia alipitia wapi? Pale getini boss. Alitoka? Sijamuona boss. Sasa nakupa kazi. Mimi nitaangalia geti, wewe nenda ndani. Zunguka kote, hakikisha unampata mzoa taka kisha mlete hapa kwangu, sawa? Sawa boss. Mlinzi alikwenda ndani. Alianza kwa kufikia jikoni ambako alimkuta Rehema. He, leo balaa, alianza kusema mlinzi Jembe. Balaa kivipi? Si bosi. Bosi gani? Mwanaume. Kafanyaje? Eti kaniambia niingie huku ndani nimtafute mzoa taka kila sehemu hadi nimpate kisha nimpeleke kwake. Aha, hilo tu? Unasema hilo tu, sasa nitampataje? We zuga huku kisha nenda kamwambie hujamwona. Unahisi ulipokuwa ndani yeye katumia mwanya huo kutoka getini. Unajua yeye yuko wapi? Si sebleni. Nani kasema? Amekaa getini. Kasema ameshika nafasi yangu ili mtu asiingie wala kutoka. Mara Kidawa alitokea jikoni. Jembe, unafanyaje hapa? Bosi, kuna tatizo kubwa. Ni tatizo gani linakufanya uache lindo na kuja kukaa hapa? Geti unamwachia nani? Getini yupo bosi. Yuko bosi? Unamaanisha mume wangu? Ndiyo bosi. Kwa nini? Aliniita akaniuliza kama nilimuona mzoa taka akiingia. Nikamjibu ndiyo. Akaniuliza nilimuona akitoka. Nikamjibu sijamuona. Ndiyo akasema nimtafute humu ndani hadi nimpate. Yeye amekaa getini kuchukua nafasi yangu. Kidawa alivuta pumzi, akawaza mambo mengi. Aliwaza kuwa mlinzi wake alikuwa sahihi au si sahihi kumjibu mumewe kwamba mzoa taka aliingia. Lakini si alishajua aliingia. Sasa labda kwenye kutoka angemjibuje? Alimuona akitoka au hajamuona? Okay, wewe rudi. Mwambie Rehema amekwambia alitoka. Hapana bosi, hata mimi nilimwambia sijamuona akitoka. Alikuuliza saa ngapi? Muda si mrefu boss. Alikuja jikoni? Ndiyo boss. He, Mr. naye kwa kubana. Ni kweli boss, amekubana sana. Huna ujanja kabisa, alisema mlinzi huku akicheka hali iliyomkera sana Kidawa. Kwako ni furaha na amani au? Kidawa alimuuliza mlinzi. Hapana boss, unajua mzee amechezwa na machale na inabidi utengeneze sana ili asiendelee kukuchunguza. Ni hatari kwako. Umeyatoa wapi maneno hayo? Ni mawazo yangu tu boss.
Basi Kidawa alitoka kwa kasi na kwenda chumbani kwake. Kule nyuma Rehema na Jembe walijiuliza, sasa bosi anapoondoka na hasira anategemea nini? Yeye ndiyo alitakiwa kushauri nini kifanyike ili kuondoa hii hali, alisema mlinzi Jembe. Sasa ndiyo imetokea, wewe tafuta njia. Sina njia, labda nisaidie wazo. Rehema alitulia kwa muda kisha akasema, sikia, mfuate bosi getini. Mwambie umekagua kila mahali hujamuona mzoa taka, lakini una wasiwasi na chumbani kwake, maana ni huko tu ndiko hujafika. Je, kama na yeye akienda na kukagua kila mahali huko chumbani, hata chini ya kitanda, kabatini, chooni, bafuni, kote huko asipomuona mzoa taka, si atajua amepitia getini? Mwambie kuna wakati mama alikutuma dawa ya meno, labda alitumia muda huo wa kukutuma kumtoa mzoa taka. Sawa sawa, hapo nakubaliana na wewe, alisema mlinzi, na kutoka jikoni alirudi getini. Yuko wapi mzoa taka? Fuko lake chafu bado liko hapa, na wewe nimekuambia lazima umlete kwangu, alisema Samson. Bosi, nimemsaka kila mahali lakini wapi? Nina wasiwasi na chumbani kwako kwa sababu ndiko mahali pekee sijafika. Chumbani nilimtafuta hadi ndani ya kabati la nguo, hayupo. Bado kesi iko kwako. Lazima alipita hapa getini. Je, alipita pitaje? Ehe, bosi, nina wasiwasi na jambo moja. Lipi hilo? Labda alipita wakati bosi mdogo aliponituma dawa ya meno dukani. Alikutuma dawa ya meno? Ndiyo boss. Ulitumia dakika ngapi kwenda na kurudi? Kama 10 boss. Maduka ya kule chini karibu na barabarani. Samson alitingisha kichwa kama kukubaliana na maneno ya Jembe. Okay, sawa, nimekuelewa vizuri. Endelea na kazi, alisema Samson. Na mara alisimama mlango mkubwa na kumwita mkewe. Abe mume wangu, hili fuko la taka hapa chafu chafu vipi? Kidawa hakujibu kitu. Alilifuata akainama kuliokota na kuondoka nalo. Wakati anaondoka mumewe alimtupia macho mwanzo mwisho. Akabetua vidole na kuzama ndani. Asubuhi iliyofuata Samson aliondoka kwenda ofisini kwake kama kawaida. Alikuwa na ahadi za kibiashara kama 5 baada ya kuwa Arusha. Nyuma Kidawa alioga, akajipodoa vizuri na kutoka hadi getini. Fungua geti, alimwambia mlinzi. Sawa boss. Mlinzi alifungua geti kwa wasiwasi, huku akikumbuka alivyomchongea mwanamke huyo kwa mumewe jana yake kwamba anahisi alimtoa mzoa taka alipomtuma dukani kununua dawa ya meno. Baada ya geti kuwa wazi, Kidawa alitoka nje na kusimama akiangaza kulia na kushoto. Sijui kijana wangu mzoa taka atakuja au ndio ameingiwa na woga. Angekuja japo nimuone kwa macho tu. Nakapenda katoto kale, kanayajua mambo sana. Na kwa upande wa Samson, baada tu ya kufika ofisini, alimuuliza sekretari wake mambo mawili matatu kama yalitokea wakati amekwenda Arusha. Yule Mnigeria alikuja, pia wale Wajerumani wamefika jana, watakuja leo. Mambo mengine bosi yapo kwenye faili zako boss. Okay, nashukuru. Samson alipitiliza hadi mezani kwake. Ile anakaa tu akakumbuka kitu. Hivi yule Jembe aliniambia kuhusu kununua dawa ya meno. Wakati napiga mswaki asubuhi, ile dawa ilikuwa mpya au ni ya zamani? Mbona kama sikumbuki kitu chochote? Je, ni nini kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.